Hali gani mtazamaji wa Azam TV? Ni siku nyingine tena, Jumatatu nzuri kabisa tunakutana hapa ndani ya Azam 2 ya Azam TV kujadili yale yote yanayohusiana na afya yako. Hapa nazungumzia MEDICOUNTER, kipindi maalum cha nusu saa kwa ajili yako kuweza kufahamu yale yote yanayohusiana na afya yako. Jina langu naitwa Dafrosa Prosper. Karibu. Leo ndani ya nusu saa yetu ningependa tujadili kwa pamoja ugonjwa wa kisukari, ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana katika jamii yetu. Na takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kati ya watu 100, 9 kati yao wana ugonjwa wa kisukari. Na katika hao hao 9, wawili tu ndio wanaweza kujigundua ya kuwa wana ugonjwa wa kisukari. Unaweza kujionea kwamba ni kati ya watu 9, wawili tu, kwa hiyo 7 nzima hawaelewi wala hawafahamu kabisa kwamba wana ugonjwa huu wa kisukari. Sasa kuzungumzia mada hii ndipo nilipokwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, nikakutana na kina mama na kina baba ambao wao wanasumbuliwa na tatizo hili la kisukari. Mtazamaji, unaweza ukajionea mwenyewe kwamba ugonjwa huu si ugonjwa wa matajiri kama zamani ilivyokuwa ikidhaniwa kuwa ni ugonjwa unahusika na watu wenye kipato cha juu. Lakini hata mtu wa kawaida anaweza kupata ugonjwa huu. Ndipo hapa ninapozungumza na kina mama na kina baba kwamba chanzo kilikuwa ni nini mpaka akapata kisukari, alijigunduaje kuwa na kisukari na mpaka sasa anaweza kuishi vipi ili hali ni mgonjwa wa kisukari. Tuna tukawatazame tukaweze kusikia mengi kutoka kwao.
Kugundua kwamba nina kisukari kwa kweli ilikuwa ni kama ghafla hivi. Nilikuwa tu kazini, nimejikalia ofisini. Ofisi yetu ilikuwa na AC. Lakini nikashangaa nasikia jasho, alafu nikawa nasikia kwenda kujisaidia haja ndogo mara nyingi. Yaani naenda narudi, nina kiu sana, nakunywa maji, naenda narudi, jasho linaendelea kunitoka tu. Mpaka wenzangu wakawa wanashtuka, we leo una nini? Nikasema jamani, leo najisikia vipi sijui, yaani naloa jasho. Baadaye nikawa naona macho mazito, macho mazito sioni. Nikasema jamani, mnajua mimi siwezi kusoma hapa. He, naona macho yanazidi kuwa mazito, yanapata giza. Basi nikawa na wasiwasi sana. Wenzangu wakaniambia, sema wewe una tatizo kubwa. Nikafikiria cha kufanya, nikawa nimempigia tu daktari nilomzoea wa Muhimbili. Akaniambia unajisikiaje? Nikamweleza kama nilivyoeleza hivi. Akasema hebu unaweza kufika Muhimbili mara moja? Nikamwambia hey. Kwa kweli nilichukua taksi.
Kwanza nilikuwa sijitambui, isipokuwa nilikuwa najisikia kuumwa, unakosa nguvu, kuchoka bila ya sababu, wakati mwingine njaa kali sana, kukojoa mara kwa mara. Sasa baada ya kugundua hayo mambo yananifuata, ikabidi niende kupima, na niligundua hasa zaidi baada ya kwenda kule kupimwa mkojo.
Yaani nilikuwa nasikia kiu sana, hata nikinywa maji bado najisikia kiu. Kadri ninavyoyanywa yale maji ni kama hayakai mwilini, yanatoka. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi kama nina kisukari.
Sukari niligundua miaka mingi sana, kama miaka 20 iliyopita kwamba na sukari. Kwanza nilikuwa na sweat sana na toka na jasho sana, alafu nilikuwa nasikia kiu sana usiku na kunywa maji mengi sana, lakini kwa sababu wakati nilikuwa bado kijana, ikawa na dharau tu, naendelea kunywa mapombe na kuendelea maisha kama kawaida.
Ugonjwa huu hasa tatizo lake ni masharti. Unaona, kwa mfano hivi sasa nakula kila siku dawa, halafu huli chumvi, huli sukari, vitu vyote vyenye asili ya utamu utamu, wewe kwako huli. Hivi hayo huoni kama ni matatizo?
Ni vigumu hasa kuacha vitu kama juisi wakati wa matunda, juisi, soda, ni vigumu, lakini kwa kuwa ni ugonjwa inabidi tu ukubaliane.
Ukishaugua ugonjwa wa sukari ni kama ugonjwa wa ukimwi tu, unatakiwa umeze dawa siku zote za maisha yako. Zile dawa ni gharama kubwa, ni ghali. Ukienda Muhimbili, sheria ya WHO unatakiwa upewe dawa bure za sukari, lakini hapa unapewa tu za mwezi mmoja. Ina maana miezi mingine ambayo inakuja lazima ununue mwenyewe.
Kama mimi kwa mfano natumia karibu kwa mwezi kwenye shilingi 72,000, 75.
Sasa ukiangalia na kipato nilichokuwa nacho, niko katika hali ngumu sana.
Kwa hiyo nilikuwa nashauri tu serikali jaribu kuongeza hizi dawa katika mahospitali na watu wao wanapewa bure.
Kwa upande wa wizara, wao wana mikakati gani au walishawahi kufanya nini kuhusiana na swala zima hili la kisukari? Hapa naye Bwana Gilbert Roshomi, mratibu wa masuala ya kisukari au magonjwa ya kisukari kutoka Wizara ya Afya.
Na program ambayo inaitwa National Diabetic Program ya kitaifa ambayo ilianza kufanya kazi kuanzia 2011. Sasa ilikuwa ni baada ya kuona kwamba magonjwa yasiyoambukiza especially kisukari kilikuwa kinaongezeka sana. Kitu ambacho kilifanyika ni kwamba tuanze mikakati. Mikakati ambayo ya kwanza kabisa ilikuwa ni kufundisha watu watoa huduma ya afya. Tulikuwa tunafundisha kikanda, na bado sasa hivi kanda ambayo imesalia ni kanda ya kati na kanda ya magharibi. Tumeweza kufungua kliniki za kisukari mikoa yote ya bara na pia hospitali zote za rufaa ambazo ziko 4: hospitali ya Bugando, hospitali ya Muhimbili, hospitali ya KCMC na hospitali ya Mbeya Rufaa. Zote hizo kuna kliniki ya kisukari. Madhumuni ni kufundisha watu, jamii, ili kusudi waweze kuelewa ulaji bora pamoja na kupata elimu jinsi gani ugonjwa huu unaweza ukapunguzika au unaweza kuwa na kinga pamoja na kupata matibabu bora. Sera ya serikali ni kwamba matibabu inapaswa kuwa bure, lakini watoto mpaka sasa hivi watoto wa kweli ni bure matibabu yao. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanatusapoti na sisi tunaweka kwenye bajeti. Sasa kama zitakuwepo sawa, lakini isipokuwepo na sisi at least tunapaswa na sisi tufanye nini? Tugharamie kidogo ili kusudi maisha yaendelee.
Umeweza kujionea mwenyewe kwamba ugonjwa huu ni wa mtu yoyote, si wa kipato cha juu sana kama ilivyokuwa ikidhaniwa hapo awali, na wengine waliupata kwa kupuuza, kama mzee Lema ambaye umeweza kumsikia kwamba akaona ni kitu cha kawaida sana, hivyo akaendelea na maisha yake. Lakini sasa hivi wanaishi maisha yao kama watu wengine, hivyo kuugua kisukari si mwisho wa maisha au kukata tamaa. Kwa kuzungumzia mada hii kiundani, hapa ninaye Dr. Koshin Ramai ambaye yeye ni daktari kutoka hospitali ya Hindu Mandal iliyoko Posta jijini Dar es Salaam. Yeye anakuja kutufahamisha kwamba chanzo cha kisukari ni nini na nini kifanyike basi ili kuepukana na ugonjwa huu wa kisukari, na wewe kama mgonjwa wa kisukari ufanye nini ili udhibiti kabisa sukari yako, na kama si mgonjwa wa kisukari ufanye nini ili usiweze kupata ugonjwa huu wa kisukari. Tafadhali ungana nami katika kipengele hiki muhimu sana cha Dr. Session.
Sukari ni ugonjwa ulioko unaokuta ni kwenye damu, unakuta kwamba level ya sukari au kiwango cha kisukari kinaongezeka kuliko kawaida. Na unapozungumza kisukari, kunakuwa na kisukari ya aina mbili. Moja inaitwa diabetes mellitus na kingine inaitwa diabetes insipidus. Diabetes mellitus inatokana na whereby unakuta ni very common, whereby unakuta ni kwamba hiyo diabetes mellitus whereby sukari kiwango chake kinaongezeka kwenye damu na kwenye mkojo unaanza kupata kisukari. Na hii inakuwa ni aina mbili, moja inakuwa ni type 1 na kingine ni type 2. Type 1 iliyopo kawaida inatoka kwa watoto walioko chini ya mwaka 15 ya umri. Wanapata toka umri mdogo sana. Inawezekana ni kwamba inawezekana hata kwa miezi 6 anaweza kupata kwa umri, au anaweza kupata hata kwa mwaka 2 wa umri, au mwaka 5 wa umri, au mwaka 10 wa umri.
Katika hiyo kunakuta ni kwamba kinatokea mabadiliko katika mwili wao, kinaleta kongosho na zile kiwanda cha kutengeneza insulin kwenye kongosho, zile cells zake zinaitwa beta cells, zinakuwa destroyed na unakuta ni kwamba insulin haitoki. So hao watoto wanaopata type 1 diabetes maisha nzima wanahitaji wapate shindano za insulin kusurvive. Sukari ya aina ya pili diabetes ni type 2. Type 2 kawaida inatoka kwa watu waliokuwa na umri zaidi ya mwaka 45. Unaweza kuwa ni kwamba wewe probably ni chanjo cha kupata kisukari, kwenye ukoo hamna kisukari, lakini wewe maisha yako yamebadilika ghafla, umepata cheo, umepata hela, umepata kitambi, Haufanyi mazoezi, unapata hiyo type 2 diabetes kutokana na mabadiliko ya maisha yako. Ya pili, unaweza kupata type 2 whereby kwenye familia either baba au mama alikuwa na ugonjwa wa kisukari na wewe unaipata kwa urithi. Na ya tatu, unaweza kukuta ni kwamba mara nyingine hiyo type 2 diabetes unaweza kuipata kutokana na matatizo yaliyotokea mengine. Kwa mfano, kuna baadhi za dawa inaweza kufanya mabadiliko kwenye kisukari, level za kisukari. Kwa mfano, ukitumia vidonge vya cortisone kwa wingi, wengine wanaokunywa pombe kwa wingi wanapata matatizo ya kongosho, wanapata chronic pancreatitis, insulin hautoki kwenye kongosho, wanaweza kupata hiyo sukari. Na sukari ya aina tatu tunachosema 1.5 ni ile inayotoka kwa watu walioko kati ya umri wa mwaka 15 na mwaka 45. Hao ni vijana wanaopata hiyo kisukari. Inawezekana huyo kijana aliyepata hiyo kisukari anaweza kuja ghafla akakuta sukari kiko juu sana, lazima apate shindano za insulin kuteremsha hiyo sukari. Baadaye muda unakuta ni kwamba kongosho yake inaanza kutengeneza insulin, anaingia kwenye vidonge au mara nyingine hahitaji dawa yote, lakini baadaye muda hiyo sukari kinarudi. Kuna sukari ya aina nyingine unapata kwa watu waliokuwa wazito, waliokuwa na pregnancy, inaitwa gestational diabetes. Hiyo gestational diabetes inapatikana kwa kina mama wanapokuwa na mimba, sukari yao inaongezeka. Wameshazaa, sukari inarudi kwenye kawaida. Lakini asilimia 30 ya hao wanawake wanaopata gestational diabetes au diabetes inayokuja na mimba, baadaye mwaka 5 wanapata kisukari. Na utafiti sasa hivi imeonyesha ni kwamba asilimia zaidi ya 8 katika mji mikubwa kwenye urban areas, akina mama wanaenda kuzaa, zaidi ya asilimia 8 wanakuwa na ugonjwa ya gestational diabetes. Hatari ya gestational diabetes ni kwamba ukiwa na sukari na una mimba na hujajua ni kwamba una sukari, inaleta madhara kwa mtoto. Either mtoto anakuwa very big baby, au mtoto anaweza kufia kwenye tumbo bila sababu yote, au ukapata premature labor, au mara nyingine ukapata matatizo kwamba mtoto akazaliwa akafa ghafla. So GDM au gestational diabetes ni muhimu sana kuicontrol. Kwanza kutambua, ya pili ya kucontrol. Kisukari kina presentation mbalimbali. Tunachosema classical symptom ni kwamba unaanza kupata mkojo kwa wingi, na hasa inakuwa ni usiku. Mkojo mtu anatoka mara moja au mara mbili oani, anaanza kutoka kila baada ya nusu saa au dakika 10. So anakojoa sana usiku zaidi ya mara 6, 8, 10. Ya pili, unasikia kiu sana, kila saa unataka kunywa, unataka kiu sana. Ya tatu, kwa kuwa uko dehydrated na maji yanapungua, pressure inapungua, unaweza kupata kizunguzungu au unapata uchofu. Na uzito unaweza kupungua kwa kuwa hiyo sukari inapotoka kwenye mkojo, mwili haina energy yote, inaanza kuvunja mafuta na protini ya mwili ili kuprovide petroli kwa mwili kuitembea. Lakini zaidi ya asilimia 50 wagonjwa hawana hizi classical symptoms, wala hawajui wana ugonjwa wa kisukari. Unakuta ni kwamba wanakuja hospitali wamepata stroke au wamepata matatizo ya moyo au figo zao hazifanyi kazi, au macho hawaoni, au wamepata kidonda kwenye mguu hauponi. Unakuta ni kwamba wanapofanyiwa vipimo wanakuta wana kisukari. Na kwa utafiti iliyofanyiwa katika nchi unakuta ni kwamba kwa kila mgonjwa wa kisukari tunaomtambua unakuta wako wawili au watatu kwenye jamii wana kisukari, lakini hawajui kwamba wana ugonjwa wa kisukari. Kwenye kipimo cha sukari tunaposema kama mtu anataka kujua kama ana ugonjwa wa kisukari au hapana, ideally unapoenda hospitali wanafanya tunachosema blood sugar. Wanatoboa hapo kwenye kidole, wanapima hiyo sukari kwenye glucometer. Kitu cha pili, kuna vituo vingi huko vijijini hawana zile mashini ya kupima, wanapima mkojo, wanaangalia kama kuna sukari kwenye mkojo. Hizi ni tunachosema kipimo cha kiwango cha kwanza. Ukikuta hiyo kipimo inaonyesha sukari level yake kiko juu, hapo sasa unaweza kufanyia vipimo vingine. Kuna kipimo inaitwa OGTT kama unataka kuhakikisha kama una ugonjwa wa kisukari. Kwenye OGTT unaenda hujala chakula kwa masaa 12, unaenda fasting, unafanya fasting sukari, alafu wanakupa gramu 75 ya glucose kwenye glasi moja ya maji iliyokuwa na maji mililita 300, unakoroga, unakunwa, na baadaye masaa mawili unapima tena. Ile inaitwa oral glucose tolerance test. Na kipimo cha tatu unaweza kufanya inaitwa glycosylated hemoglobin. Ile inapima damu, inakupa average ya miezi mitatu. Kawaida unatakiwa glycosylated hemoglobin isiwe zaidi ya 6%. Ikiwa kati ya 6 na 6.7 ina maana una borderline kisukari, na ikizidi 6.7 ina maana una ugonjwa wa kisukari. So hizi vipimo vitatu ndio vinafanyiwa kutokana na kituo unaoenda kuangalia kwamba kisukari inapimwa namna gani. Tiba ya kisukari ina depend kwamba kuna kisukari ya aina gani. Kama nilivyosema, kama kuna type 1 diabetes whereby kuna mtoto amepata kisukari, vidonge hazitafaa, maana zile vidonge zinaenda kustusha ile kongosho kutoa insulin, lakini kama kongosho halifanyi kazi, zile vidonge haziwezi kufaa. So kwa huyo mtu lazima apate shindano za insulin kucontrol hiyo sukari. Kuna wale walioko type 2, walioko wanene, hawafanyi mazoezi, wanakula sana. Unakuta ni kwamba pale unatakiwa kubadilisha mazingira ya maisha. Kama utembei, unatakiwa utembee. Kama uzito imezidi, upunguze uzito, ufanye mazoezi na vyakula vyako uangalie. Unaweza kucontrol sukari na masharti ya maisha. Kuna wale waliopata kutokana na ukoo, unaweza kufanya mazoezi, ukafanya lifestyle modification. Pamoja na hii unahitaji vidonge vya aina mbalimbali unaweza kuzitumia.
Tumekwisha kufahamu mengi kutoka kwa Dr. Kaushin, ila kikubwa ambacho mimi nimejifunza hapa ni kwamba ufanyaji wa mazoezi, kudhibiti milo ni kitu muhimu sana katika kujiepusha na maradhi mbalimbali, na tuache uvivu kwamba mfano wewe unaendesha gari asubuhi, ukifika ofisini unakaa kwenye kiti, mchana unaondoka ofisini uko ndani ya gari, ukifika nyumbani unaoga, unakula, unalala, haupati hata ule muda wa kufanya mazoezi. Na pia tumekuwa tukila vyakula vingi kwa wakati mmoja pasipo kuzingatia hata ulaji wa balanced diet. Vitu vyote hivi vikizingatiwa kwa ufasaha zaidi kunaweza kuepusha wewe kupata magonjwa tofauti tofauti ikiwemo hata ugonjwa huu wa kisukari. Sasa hebu tugeukie kipengele cha tatu. Daktari amezungumzia kuhusiana na insulin. Insulin ni kitu gani? Tupate kufahamu.
Insulin, unaposema insulin ni homoni inayotolewa na beta cells za kongosho. Kwa mgonjwa wa kisukari whereby unakuta kwamba insulin hamna, kwa mfano kwa wale waliokuwa na type 1 au wale waliokuwa type 2 wamekaa muda mwingi na sukari haijawa controlled, insulin inatakiwa wapewe, na insulin bahati mbaya hazina vidonge. Hapo karibuni walijaribu kupata inhalers kama watu wenye pumu, Lakini zile inhaler haikufanya kazi vizuri sana, zilikuwa withdrawn, lakini sasa hivi already kuna utafiti, kuna inhalers inaanza au itakuja karibuni. Kama wewe ni mgonjwa wa kisukari, unatokea kufundishwa wewe mwenyewe ujichome insulin. Kuchoma insulin, ukiendelea kuchoma insulin kwenye pande moja tu, utakuta baadaye muda ile ngozi itakuwa ngumu na utapata condition inaitwa lipodystrophy, na utapochoma pia dawa haitaingia. So lazima ubadilishe eneo za kuchoma hiyo sindano.
Yawezekana unajiuliza, unaweza ukapima kisukari mwenyewe? Daktari anatueleza njia za kuweza kujipima kisukari mwenyewe na kukuacha ukiwa na ufahamu mkubwa juu ya swala zima la upimaji wa kisukari.
Unaweza kujipima sukari ukiwa nyumbani, na hiyo inaitwa home blood glucose monitoring. Hii ni mashini inaitwa glucometer. Unaweza kujipima mwenyewe hiyo kisukari. Hiyo mashini unachofanya ni kwamba una switch on, umesha switch on hiyo mashini, inakupa sasa, inakupa sufuri hapo mita, inaonyesha sasa uko tayari kuwekewa strip. Unachukua strip kutoka chupa yake, unaleta hapo, unaweka hiyo strip ndani ya hiyo mashini. Umeshaweka strip, mashini inakwambia weka mtoni ya damu kwenye hiyo strip. So unachukua hiyo, kuna mashini ya kutoboa kidole hapo, unachukua, unatoboa kidole, unaweka damu kwenye hiyo strip, baadaye sekundi 60 inasoma hiyo reading. Umeshamaliza, unatoa hiyo strip, mashini inajifunga mwenyewe, hiyo strip unaitupa. Na hapo una rekodi kwamba sukari yako ilikuwa kiasi gani. Rekodi ya sukari inakuja kwenye measurements aina mbili. Kuna mashini zingine zinasoma kwenye milligram, zingine zinasoma kwenye millimoles. Nchi hii zaidi tunatumia millimoles, ndio tunazotumia. So kawaida kwa mtu kwenye ugonjwa wa kisukari bila chakula tunataka sukari ikae kati ya 4 na 6, na baadaye chakula isizidi, yani ikae kati ya 5 na 8.
Kuna uwezekano mkubwa wa mtu kurithi kisukari. Dr. Kaushik Ramaiya anatuelezea juu ya tafiti zilizofanywa kuhusiana na swala hili la kurithi ugonjwa huu wa kisukari.
Kwa utafiti ulioko, inavyosemekana ni kwamba kama mama akiwa na ugonjwa wa kisukari, mtoto ana chances ya asilimia 25 mpaka 28 kupata hiyo ugonjwa wa kisukari. Kama baba anaye ugonjwa wa kisukari, percentage inaweza kuwa ni asilimia 25 mpaka 30. Na kama wote wawili wana kisukari, then chances ya kupata kisukari inaweza kuwa ni zaidi ya asilimia 35. So kunaweza kuwa na familia ana watoto wanne, mmoja akapata au wawili wakapata, wengine wasipate. Lakini wewe kama katika familia kuna historia ya kisukari na wewe maisha yako unayoishi haina nidhamu, haina discipline, lazima utaipata kutokana na hali ya maisha yako.
Na kwa kumalizia segmenti hii ya tatu, wapo watu ambao hutumia asali kupaka katika mkate badala ya blue paint. Dr. Kaushik anatuelezea kama kuna uhusiano wowote kati ya upatikanaji wa kisukari na matumizi ya asali.
Kwa mgonjwa wa kisukari, definitely asali ni direct sugar, ita affect sukari yake. Kwa mgonjwa asiyokuwa na sukari, depending on sukari asali kiasi gani anaitumia, kama unatumia vijiko 5 kwenye slice moja, hapo baadaye miaka miwili mitatu mambo yatabadilika.
Mtazamaji, kipindi cha MEDICOUNTER leo hii hakina la ziada, ila siwezi kukuacha hivi hivi, nitakuacha na dondoo ya siku ya leo, ambapo leo utaweza kujifunza ni kwa namna gani unaweza kutunza kucha zako na miguu yako na kuepukana na adha za hapa na pale kama vile kunuka miguu, kuharibika kwa kucha, na pia ni jinsi gani ambavyo unaweza kujifanyia pedicure ukiwa nyumbani kwako. Ulikuwa nami Dafroza Prosper, ungana nami wiki ijayo kwa kipindi kingine cha MEDICOUNTER. Endelea kuangalia Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Mtazamaji, katika kipengele cha dondoo leo hii tutaangazia juu ya utunzaji wa kucha za miguu. Je, wewe unatumia muda wako kutunza na kusafisha kucha zako? Leo ungana nami utapata kujua jinsi ya kuongeza unadhifu wa kucha zako na utunzaji wa miguu yako. Hakikisha unaosha miguu yako kila siku. Kwa kawaida miguu huchafuka kwa kutoa jasho zaidi katika shughuli za siku. Osha vizuri miguu kwa sabuni na maji ya uvuguvugu. Hii itasaidia kusafisha miguu kutokana na jasho, vumbi na bakteria mbalimbali. Hakikisha kucha zako zimesafishwa vizuri. Hakikisha unapakaa mafuta laini kama lotion baada ya kusafisha miguu yako ili ipate unyevunyevu. Hii itasaidia miguu yako iwe nyororo na kutokomaa. Vaa viatu sahihi katika mahali sahihi. Hii itakusaidia kutunza usafi wa miguu yako pamoja na kucha zako. Na hakikisha kipindi cha masika ambapo mvua hunyesha, pendelea kuvaa buti za mvua ambazo haziruhusu maji kupenya na kukupelekea kupata fungus za miguu. Vaa soksi mara moja tu endapo miguu yako itatoa jasho sana. Hii itasaidia kutonuka miguu pamoja na viatu. Na endapo una tatizo la kutokwa na jasho, tumia poda ili kupunguza tatizo hilo. Hakikisha miguu yako ni mikavu muda wote ili kukuepusha na suala la miguu kutoa harufu mbaya. Mara baada ya kusafisha miguu yako, tumia kitambaa laini kukausha maji katika vidole vya miguu ili kukuepusha na fungus. Paka poda kwa ajili ya kufanya miguu kuwa mikavu kwa muda wote. Endapo unasafiri mara kwa mara, hakikisha unabeba kanda mbili ambazo utazitumia muda ambao unataka kwenda kuoga, kutembea au kupumzika. Hii itakuepusha kuwepo kwa uwezekano wa kupata fungus. Epuka sana kutumia kanda mbili ambazo zinatumiwa na watu mbalimbali, hasa katika nyumba za kulala wageni. Kila baada ya siku, jaribu kupunguza urefu wa kucha. Hii itazifanya kucha zako kukua na kuwa na afya nzuri. Muonekano mzuri wa kucha zako utakufanya uonekane nadhifu muda wote. Kama wewe ni mwanadada au mwanamama, unaweza paka rangi au hina ili uonekane nadhifu na mrembo zaidi. Haina haja kutumia pesa nyingi kufanya pedicure, yaani kusafisha miguu. Mwenyewe ukiwa nyumbani kwako unaweza kufanya usafi huo na kuonekana mrembo. Bila shaka leo tumeangazia usafi wa miguu na utunzaji wa kucha, na umeweza kujifunza namna ya kutunza kucha zako zionekane nadhifu na zenye kuvutia muda wote. Ungana nami wiki ijayo katika kipengele hiki cha dondoo ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu afya, usafi na lishe.